Naitwa Mboni Mohamed Mhita, mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Hakika subira ya vuta heri, muda ambao tumekuwa tunausubiri kwa muda mrefu wa kupokea mwenge wetu wa uhuru mwaka 2025 umewadia. Na sasa hivi mkoa wa Shinyanga tunaenda kupokea mwenge wetu wa uhuru tarehe 3 kutoka mkoa wa Tabora. Na mwenge wetu tutaupokea kimkoa pale Kagongwa, wilaya ya Kahama. Lakini pia mwenge utakimbizwa kwenye halmashauri zote 6. Na baada ya hapo tutaenda kuukabidhi mwenge wetu wa uhuru mkoa wa Simiyu tarehe 9. Naomba nitumie fursa hii kuwahamasisha sana Wanashinyanga, wananchi wa halmashauri zote 6 katika wilaya zetu zote 3, Kahama, Kishapu na Shinyanga. Mjitokeze kwa wingi. Mwenge wetu huu unapita kukagua miradi yetu ambayo hakika ni miradi ya maendeleo ya wananchi. Serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan imetoa fedha nyingi kwa ajili ya kuboresha sekta zote na hususan kwenye miradi ya maendeleo. Ninaomba mjitokeze muone namna gani ambavyo rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan anatupenda na ameendelea kuboresha miundombinu, miradi mbalimbali kwa mustakabali mpana wa Wanashinyanga. Ndugu zangu, tujitokeze kwa wingi. Mimi nitakuwepo, nitafarijika pia na wewe ukiwepo. Karibu sana, asanteni sana na karibuni sana. Mwenge wa Uhuru oye!
Kuna ardhi inayobeba utajiri na kuna watu wanaoibua maarifa kutoka kwenye ardhi hiyo. Katika moyo wa mkoa wa Shinyanga kuna chuo kilichoanzishwa kwa dhamira ya kipekee, Earth Science Institute of Shinyanga, chuo cha madini Shinyanga, mahali ambapo mawe hugeuka maarifa na vijana wa kawaida hugeuka wataalamu wa kipekee.
Quality is our first priority ni kauli mbiu yetu ambayo tunaishi nayo siku zote, kwa maana ya kwamba tunazingatia ubora zaidi na ndio kipaumbele chetu, na ubora huu tunaugusa katika nyanja pekee kubwa ya kitaaluma. Katika taaluma hii, ili kuweza kukidhi mahitaji hayo ya ubora, kwanza tunajikita zaidi katika mafunzo ya kivitendo. Tunazo maabara za kutosha, nao vifaa vya kutosha kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wanapata elimu ya kivitendo zaidi ambayo ndio inahitajika kwa asilimia kubwa katika ulimwengu wa soko.
Chuo cha Madini Shinyanga tunatoa kozi tatu. Ya kwanza ni kozi ya Exploration and Mining Geology ambayo inahusiana na utafiti na uchimbaji madini. Lakini kozi ya pili ni Petroleum Geology ambayo inahusiana na uchimbaji wa mafuta na gesi, na kozi ya tatu ni Mineral Processing ambayo inahusika na uchenjuaji madini. Kozi hizi zote mbili zinatolewa kwa ngazi ya cheti na diploma katika chuo chetu cha madini Shinyanga.
Yeyote atakayefanikiwa kupita mikono ya Chuo cha Madini Shinyanga hawezi kuondoka kwa kubahatisha. Tutahakikisha tumemfua vya kutosha, tumemjenga vya kutosha, tumempa uwezo wa kutosha na tumempa exposure ya industry za kutosha kuhakikisha kwamba ana ujuzi na uelewa wa kutosha kwenye elimu hii ya mambo ya madini.
Earth Science Institute of Shinyanga hatufundishi tu kozi, tunahudumia ndoto. Tunatengeneza daraja kati ya elimu na ajira, kati ya udadisi na ugunduzi. Ikiwa wewe ni kijana mwenye kiu ya maarifa, mtu anayetaka kusoma kwa vitendo, mzalendo anayetaka kushiriki kwenye uchumi wa taifa, karibu Earth Science Institute of Shinyanga. Karibu Chuo cha Madini Shinyanga, mahali ambapo ubora ni msingi wetu.
Kutoka ndani ya kina cha ardhi, kazi ni jasho, kazi ni bidii, kazi ni uthubutu wa kweli. Lakini kila shujaa anastahili zawadi ya ushindi wake. Basembi, bia ya mashujaa, bia ya kazi, bia yenye ladha kali isiyosahaulika. Haina hangover, ina nguvu. Ni chaguo la wanaume wanaofanya kweli. Basembi Extra Lager, kazi imeisha, sasa ni muda wa ladha safi.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.